Hiki uende ukaone mengi zaidi.
Simame basi kidogo tusifu, alafu baada ya hapo nitakwambia kinachoendelea.
Yesu Masia.
Jina yangu naitwa Dorcas Jumanne, ni mwenyekiti wa CBSU wa habari, pia ni Montres wa CBSU Maina. Maina wanawasalimia na wanawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu naitwa Agnes Shuja, ni mwanafunzi wa CBSU Maina Mwanza. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Elias Jumanne, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSU Mwanza Maina. Karibuni Maina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Majina yangu naitwa Innocent Bane. Tutakuja kutembelea. Naitwa Innocent Bane. Mwenyekiti wa under 5 kina Maina wanasalimia lakini anawapenda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Jumanne Matiku. Ni mwenyekiti wa maigizo. Tunawasalimia na pia tunawapenda.
Amen.
Ile safari ya kwenda nyumbani kwake Baba, moyo wangu unafadhaika ninapoifikiria ile safari ya kwenda nyumbani kwake Baba, moyo wangu unafadhaika ninapofikiria ndugu zangu wengi hawamtaki Mungu wangu, moyo wangu unafadhaika ninapofikiria huyu shetani amewateka watu wengi, moyo wangu unafadhaika. Tutapeana mikono tukipongezana zana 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 kwa kuwa washindi. Bwana Yesu atatupangusa jasho akisema, poleni wanangu. Tutapeana mikono tukipongezana zana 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 kwa kuwa washindi. Bwana Yesu atatupa.
Jasho akisema, poleni wanangu. Amina.
Asanteni sana. Tunaendelea. Naomba unitajie orodha ya vikundi tulivyo navyo hapa.
Shangilia Mungu kwa ajili ya Bukumbi.
Amen.
Baptisti Kigongo, Kigongo Feri. Unaweza kumshangilia tena Mungu kwa ajili ya EAGT Kigongo. Amen. Shangilia Mungu kwa ajili ya Kigongo. EAGT Matendo. Amen. Mshangilie Mungu kwa ajili ya EAGT Matendo. Kuna Hebrew New Company Mkolani au HCCFAN. Wako wapi? Amen, amen, amen. Kuna kikundi cha CBSU Mwanza. Wow. Kuna Baptisti Nyamanoro. Amen. Kuna kingine kutoka Nyamhongolo. Nyamhongolo.
Amen.
Baptisti Nyamhongolo. Amen, amen. Mwalimu, tuendelee.
Moja kwa moja tunaanza na maswali.
Watoto watatu.
Kututajia vifungu kwenye Biblia.
Vifungu utaje vingi unavyoweza.
Vifungu kutoka kwenye Biblia. Najua walimu huwa wanawafundisha, si ndio?
Wakati
Inapatikana wapi? Unahakikisha sio anasema alafu umekaa tu, anaweza kuwa anachapia, si ndio? Ehe, unajua kabisa kwamba amesema kama ni Yohana 3:16 inasemaje? Ehe, alafu unaangalia kwamba je, yuko sawa au yuko nje ya mstari ama yuko katikati, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ya, ni vizuri sana watoto mkachangamka na Biblia. Hapo mngekuwa na Biblia, si ndio? Biblia mnazo? Ya, tunaanza moja kwa moja.
Majaji, naomba majaji kwanza. Tunaanza na Kigongo, Baptisti Kigongo Feri.
Baptisti Kigongo. Mmesikia? Swali letu tunasemaje? Shika maiki, weka maiki.
Shika vizuri. Unataja vifungu unavyovifahamu kwamba kama ni Mathayo sura ya ngapi inasemaje.
Alafu uchangamke. Taja vifungu, unaniambia kwamba hivi na hivi inapatikana wapi, hivi na hivi, si ndio? Yeah. Unaanza kutuambia jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, umeokoka, unampenda Yesu, alafu unaelekea, si ndio?
Usiogope wala usiogope.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Juma Pastori,
Naitwa Juma Pastori.
Haya, huyu anaitwa Juma Pastori.
naishi Kigongo na nimeokoka na mpenda Yesu.
Twende.
Zaburi sura 23 uhere wa kwanza kuisha 17. Mwana Mulungu alongalonga mihayo yose yakeji. Nene ndi Yehova Mulungu wako uyo nakakwinha kwinga mu si ya Misri. Zenga mulungu abasese. Ilagilo lya kwanja, utizobiza na balungu bangi aliyo nene wike. Ilagilo lya kabili, utizibegeja shikolile sha kuponza no shikolile sha bulekelo shose. Ishile higulya ng'wigulu nulu ishile hasi nulu ishili munzengo ya hasi, utizoshinamila nulu kushilamya nulu kushitongeleja, iki nene ndi Yehova Mulungu wako, ndi Mulungu wa wilu, nakubapandilaga nsango bana kuli bakulugenji babo kushisha ku shibyalile sha kadatu na sha kane sha benabo abanitogwa, nakubachila kigongo banhu makiko na makiko ga benabo abantogilwe kujidima shilagilo shane. Ilagilo lya kadatu, utizolihela buyega buyega lina lyang'wa Yehova Mulungu wako.
Haya, nikustopishe kwanza. Tukija hapa jamani, tunakuja kujifunza. Msije mkasema oh sijui nini. Ndio maana tukaweka hao huko majaji. Si ndio? Wako unaitwa nani, umetokea wapi? Alafu tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Christina Nkonji, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasalia katika kanisa la EAGT Matendo kwa Mchungaji Kalume Mpambije Balunguza Kalumanzila.
Itakuta vizuri. Twende kwenye vifungu.
Tena kusoma Mathayo 3 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Anasema.
Tena kusoma Zaburi 23 mstari wa 1 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu.
Naam.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihusisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Kingine cha mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Isaya 58 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Amen.
Amen.
Yeah.
Unaitwa nani?
Anaitwa Christina Nkonji.
Naitwa Christina. Yuko vizuri.
Mithali 23 ule mstari wa 19 inasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema.
Majaji mnasikia uko vizuri?
Yuko sawa?
Yuko sawa?
Haya, endelea.
Twende
Kifungu kingine.
Tena kusoma Mathayo 5 mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu.
kingine.
Tena kusoma Mathayo 5 mstari wa 7 inasema, heri wenye moyo safi maana heri wenye rehema maana watapata rehema.
Mwingine.
Soma Mathayo 7 mstari wa kwanza unasema, msiwahukumu msije mkahukumiwa.
Kingine. Kingine. Umechemsha. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Andrea, nimeokoka na mpenda Yesu na kifuli. Matendo sura ya 12 mstari wa 5 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, hata wakati Herode alipotaka kumtoa. Usiku ule ule Petro akawa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu yake, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
AGT kwa mchungaji Robert Erasto. Nitakwenda kusoma Yohana 15 mstari wa kwanza, anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Kingine.
Mwanzo 35 mstari wa 27 anasema, Yakobo akaja kwa Isaka babaye huko Mamre, mji wa Arba, walipokaa ndiyo Hebroni, walipokaa ugenini Ibrahimu na Isaka.
Cha tatu.
Ufunuo 2 mstari wa 4 inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Amen. Pigie makofi. Malizie moja.
Walio na Biblia wafunue Mathayo 1 mstari wa 18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Walio na Biblia wafunue Yohana 3 mstari wa 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yuko sawa?
Yuko sawa.
Wow. Mshangilieni mtoto.
Makofi.
Kingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nataka tusalimie. Haya jamani, wapeni zawadi alafu wakakae.
Zawadi ya makofi, zawadi ya haraka.
Jana vitabu 66 na cha Mkumbi akaweke na Agano Jipya jina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Mambo ya Joshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Esta, Yeremia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Hubiri, Maria, Bwana, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Zakaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi,
Wa Tito, Sema Daniel, Yakobo, Ufunuo Yohana. The Book of Genesis, Genesis, the beginning of creation, the end.
Lakini ametaja kwa Kiingereza Genesis.
In the beginning, God created. God created heaven.
Theology sehemu ya kwanza Biblia. Neno Biblia imetokana na neno la Kiyunani au Kigiriki Biblos lenye maana ya kitabu au maktaba. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 18 hadi wa 19. Biblia iliandikwa na watu wapatao 40 ambao ni mitume na manabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kutoka 31 mstari wa 18. Biblia ilianza kuandikwa mwaka 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka 100 baada ya Kristo. Lugha asili za Biblia ni Kiebrania, Kiaramu na Kiyunani. Biblia ina jumla ya maneno 775,303, aya 31,102, sura 1189. Biblia ina vitabu 66, navyo vimegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Vinajulikana kwa majina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malakai, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo Yohana.
Filemon,
Sehemu ya pili, kalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa kwanza Abib au Nisan, mwezi wa pili Zif, mwezi wa tatu Sivan, mwezi wa nne Tamuz, mwezi wa sita Elul, mwezi wa
Mwezi wa Sabatishi
au Esniu, mwezi wa nane Bul, mwezi wa sita Kislev, mwezi wa 10 Tevet, mwezi wa 11 Shebat, mwezi wa 12 Adar. Sehemu ya tatu, the Bible in English. What is Bible? Bible, the word comes from Greek language Biblos and means a book or library. It unifies 66 books which are Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalm, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation of Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. The Book of Genesis. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. First day God created light. Second day God created firmament. Third day God created air and vegetation. Fourth day God created sun, moon and the stars. Fifth day God created bird and fish. Sixth day God created animals and man. Seventh day God rested. Kitabu cha Mwanzo. Neno mwanzo maana yake ni utangulizi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba nchi kavu na mimea. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na wanadamu. Siku ya saba Mungu alipumzika. The song. In the beginning God created the heavens and earth.
Wasome na Kiarabu kidogo. Sawa. Wasome na Kiarabu kidogo.
In the beginning God created the heavens and earth.
Sawa. Sehemu ya nne.
Sehemu ya nne, lugha ya Kiarabu. A, alfabeti za Kiarabu. Alif, B, T, F, J, H, H, D, Z, L, Z, S, Sh, S, T, Z, Ana, Ghain, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam, Alif, Hamza, Ye.
Sehemu ya
Tano, namba za Kiarabu. Sifuri, wahad, isnani, thalatha, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Sehemu ya sita, utambulisho. Naamini Yesu Almasihi.
Bwana Yesu asifiwe. Amin, amen. Kaifaruka, habari yako? Zei, nzuri. Maismuka, jina lako nani? Ismi Innocent, naitwa Innocent. Maana buka, baba yako nani? Abi ismu Jumanne, baba yangu ni Jumanne. Min aina jita, unatoka wapi? Jitum na biau, natoka kanisani. Ilana tadhahab, unakwenda wapi? Adhahab ila sauk, nakwenda sokoni. Aina saukuka, soko lako liko wapi? Suki fi Kilumba, soko langu liko Kilumba. Mas yako yuko wapi? Amedhahab ila albaiti, amekwenda nyumbani. Maasalamu, kwa heri. Ila gada, tutaonana kesho. Shukran, asante.
Yeah, mbarikiwe sana. Tuishie hapa au mnasemaje jamani? Tuendelee? Mmesikia jamani? Mnasemaje? Eh? Mnasema? Tuailishe tuendelee? Ya, tuendelee. Majaji mmesikia? Mimi nimwambia hata kama tukikesha kwa sababu tumechelewa kuanza. Si ndio? Tunaendelea.
Kuna swali moja la mwisho. Tutoe swali moja la mwisho. Tutahitaji watoto wawili kutoka kila kikundi. Wawili huku wanauliza swali huku, alafu hawa wanajibu. Wakishamaliza hawa upande mwingine wanauliza upande mwingine maswali mawili.
Naitwa Josephat Paulo, natokea katika kanisa la Baptist Kigongo. Swali langu linahusu kwa nini walitokea Afrika na wazungu?
Liko kwenye Biblia hilo?
Lipo.
Lipo?
Lipo. Lipo.
Jibu, majibu?
Lipo. Chanzo cha mataifa.
Majibu? Hakuna. Basi huko wameshinda, eh? Swali lingine muulize ninyi.
Wajibu, watoe jibu sasa.
Mtoe jibu.
Kutokea kwa mataifa, kutokea kwa wazungu na Afrika kulitokea baada ya Nuhu alipoolewa akadondoka akawa uchi. Mtoto wake mmoja akaja akamchekea, lakini yule mwingine wawili wakaja na nguo akawa wamejificha hivi ili wasimuone, wakamfunika.
Swali langu ni hivi, Adamu aliishi miaka mingapi?
Mm.
Adamu aliishi miaka 79.
Amekosa.
Umesikia?
Amekosa.
Umekosa.
Wasaidie.
Labda kwa taarifa kwa watu ambao watarudi Mwanza, kuna ice itakuja kuwachukua hapa moja kwa moja. Kwa hiyo msubirie wala msiondoke.